Shamba linalozungumziwa hapa ni maisha ya watu. Safari ya maisha ya watu inawezekana ikawa imewekewa na roho ya uharibifu au na nguvu ya uharibifu. Kadri mtu anavyoendelea na mambo yake, kuna uharibifu unatokea. Mimba inaharibika, mahusiano yanaharibika, ndoa inaharibika, biashara zinaharibika, maisha ya mtu yanaendelea. Kwa nini? Kwenye safari yake, na kuna uharibifu pia ambao kimsingi tunatakiwa uharibifu uondoke. Ndio maana wale vijana wakasema, tupe ruhusa tukayatoe magugu ibaki ngano njema. Yesu akasema hivi, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Kwa nini? Kwa sababu anajua hizo ni roho zinafanana, zina tafsiri ya magugu katika maisha ya watu, ambayo kimsingi zikisafiri na maisha ya mtu zitasababisha uharibifu. Kwa nini wachawi wanaenda wanamloga mtu usiku? Wanapanda mbegu ya uharibifu kwenye maisha yake ili asifanikiwe kwa viwango ambavyo anastahili kufanikiwa. Kwa hiyo wanapoenda kuloga, maana yake wanafanya uharibifu ili huyu mtu biashara yake idorore, iwe pale pale, iwe iko vile vile. Maana yake ni sawa sawa, uchawi ni magugu, yanapandwa na magugu ili yaanze kusonga ile biashara, ili yaanze kusonga ile biashara, isiendelee, isichanue, isichipuke, isimletee huyu mtu matokeo mazuri. Kwa hiyo unashangaa mtu alianza biashara na mtaji mzuri tu, lakini kwa kweli mtaji unaporomoka, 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 unaporomoka. Kwenye shamba sio kitu cha kawaida. Ni adui kaja usiku kapanda magugu. Ndio maana duka halifanyi vizuri, ndio maana biashara haifanyi vizuri, ndio maana kilimo hakifanyi vizuri. Unalima sawa, unachovuna unaona kabisa katika shamba hili, kwenye hekari hii sikutakiwa kuvuna kama hiki ninachovuna, nilitakiwa nivune zaidi ya hapa. Nini kimetokea? Unaanza, unajua kulikuwa kuna ukame, unajua maji yalizidi mengi, unajua. Ndio maana yake hiyo yote imefanyika ili wewe usivune unachostahili. Ndio maana hao walikuja kupanda magugu kwenye duka. Unajua wateja wa sasa hivi wanapendelea sana sukari, hawapendelei maharage, wanapendelea maharage ya Mbeya sana, hawapendelei maharage ya Dar es Salaam. Ndio hivyo. Ndio maana ya kupanda magugu ili usipate kile unachostahili. Sasa Biblia imeturuhusu tung'oe, tubomoe, tuharibu, tuangamize kila pando la shetani kwenye maisha ya watu, ili maisha ya watu yabaki salama. Nami ninakuombea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu aliye hai, kila magugu yaliyopandwa dukani mwako, kila magugu yaliyopandwa kwenye biashara, kila magugu yaliyopandwa kwenye maisha yako yang'oke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.